Mtazamaji wa Lokoma TV, kwa sasa ni takriban saa 11 na tayari umati wa wananchi, mashabiki wa klabu ya Yanga na wanachama wamekwisha kutamalaki hapa maeneo ya viwanja vya Benjamin Mkapa. Unaweza kushuhudia namna ambavyo haya ni mafuriko ama huu ni mtiti ama huu ni umati wa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wamekwisha kujitokeza kwa ajili ya jambo moja tu, kuhakikisha wanatia ubani klabu ya Yanga iweze kufika hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza. Usiulize maswali, sauti hii ni ya Isike Fredi El Capitano. Nipo na kameramani bora kabisa Kisingo Grafa ambaye anakuletea picha ng'aavu kabisa kwa HD ambayo inaonyesha namna mashabiki wa klabu ya Yanga walivyoitikia wito wa viongozi wao, wito wa afisa habari wa klabu ya Yanga, lakini pia wito wa viongozi na wanachama. Yanga leo wapo uwanja wa nyumbani wakikabiliana na Rivers United kutoka nchini Nigeria. Mchezo wa mkondo wa pili wa hatua robo fainali. Mkondo huu ndio unakwenda kuamua Yanga anakata tiketi ya nusu fainali ama Rivers atapindua meza kibabe. Tazama vingoma vinavyolia, mashabiki wa Yanga leo kwao ni sikukuu. Tazama mistari mirefu, mishororo. Mistari hii inadhihiri kwamba Yanga leo wana jambo lao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kauli mbiu ni ile ile tu, kivumbi na jasho, na tayari kivumbi unakiona cha mashabiki wa Yanga kufurika, lakini jasho litakwenda kudondoshwa na wachezaji wa klabu ya Yanga, wachezaji 11 ambao watakuwa wanaongozwa na Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Ni lini uliwahi kuona watu wengi kwa kiwango hichi katika mechi za Yanga hapa dimba la Benjamin Mkapa? Mimi ni mwandishi lakini sikumbuki ni lini mashabiki wa Yanga walikuwa wengi kwa muda huu, ikiwa ndani tayari uwanja naambiwa 70% umejaa, na hawa walio nje kama wataingia wote, basi hakika ile kauli ya Ali Kamwe kwamba watakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa watu 60,000, lakini watakaa kwenye ngazi. Ikionekana kwenye ngazi wamejaa, basi ni ruksa mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga kukaa mpaka kwenye juu juu ya taa. Ngoma zinapigwa, nyimbo zinaimbwa, mashabiki wa Yanga, wananchi wanaitaka hatua ya nusu fainali. Hakika hakika tarehe ya leo, tarehe 30, tarehe ambayo ni ya mwisho ndani ya mwezi wa 4 kuelekea Mei Mosi tarehe 1, Yanga wanataka kuingia sikukuu ya wafanyakazi kibabe. Mimi ni Isike na hii ni Lokoma TV, makao makuu ni Sinza Mori. Hapa tulipo hata sisi tumepigwa na mshangao kama sobutwa kuona namna ambavyo mashabiki wa Yanga wamefurika. Nataka nikukumbushe mchezo wa kwanza wa hatua hii. Rivers alikuwa uwanja wake wa nyumbani nchini Nigeria, lakini wananchi waliibuka na ushindi wa goli 2-0, magoli yote yakiwekwa kimiani na striker wa magoli Fiston Kalala, wenyewe wanamuita Pele wa Yanga. Hali ndo hii, saa 11, masaa mawili kabla ya mchezo, ndani naambiwa ni 80% uwanja umejaa, na walio nje tu napata mashaka kwamba leo inawezekana vyombo vya usalama vikawa na kazi ngumu ya kuwazuia mashabiki wa Yanga wasiendelee kumiminika ndani. Wanataka kula sikukuu ya Idi baada ya mfungo 6 wakiwa na hatua ya nusu fainali. Ikumbukwe mpaka leo hii Tanzania imembakisha Yanga peke yake katika mashindano ya vilabu barani Afrika. Mtani Simba, mtani wao Simba tayari ameaga mashindano haya katika ardhi ya Morocco katika uwanja wa Mfalme Mohamed wa tano. Lakini leo hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wana Yanga watakuwa na kazi ya kuifuta machozi taifa la Tanzania katika kulipa kisasi cha kwenda hatua nusu fainali. Na hii kwa wana Yanga itakuwa ni nusu fainali ya kwanza katika historia ya miaka hii ya karibuni. Lakini sio hivyo tu, hii ni hatua ya nusu fainali ya kibabe zaidi, huku Yanga akiwa ana performance bora zaidi. Yanga kampiga Monastiri katika uwanja huu, Yanga kampiga TP Mazembe katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Yanga kampiga Real Bamako katika uwanja huu, na leo hii Yanga anataka kwenda kupiga Rivers katika uwanja huu, na kizuri ni kwamba tayari mama amechagiza kwa kuahidi goli moja milioni 10. Hiyo ndiyo ngoma, baadhi ya ngoma ambazo zimekuja kuanikiza kuelekea kwenye mchezo huu. Hii ndiyo hali halisi ya nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambayo Lokoma TV tunakuletea. Nasema tena, nenda pale Instagram utatupata Lokoma TV kwenye akaunti yetu mama ya Instagram, na kila taarifa na matukio utayakuta kule. Lakini hapa YouTube ndio eneo letu pekee la kujidai ambalo unapata kazi zote bora kutoka kwetu. Lakini sio hivyo tu, unaweza kwenda Instagram ukatafuta Kisingo Grafa, kameramani bora, utakuta pale vitu vyake vingi ameweka. Kama unahitaji kameramani bora kwenye kazi yako ya kupiga picha, kazi yako ya harusi, send off, ama kitchen party, ama graduation, kameramani huyo nakuhakikishia ni Kisingo Grafa. Lakini kwangu mimi unaweza kwenda pale Instagram ukamtafuta Isike Fredi. Isike Fredi unanipata pale Instagram, kuna mastori kibao ambayo tunakwenda kuzungumza pale. Lakini kwa hapa Benjamin Mkapa, hii ndo hali halisi ya uwanja huu. Nataka nikuache usikie na kuona kwa macho yako mwenyewe namna ambavyo wananchi wamesikia wito wao, na hawa ni mashabiki wengi kuliko hata kwenye mechi ya Simba na Yanga. Hatukuwashuhudia wananchi wakiwa wengi kwa kiwango hichi. Hawa ni wananchi wanaonyesha kwamba leo Rivers anapigwa mbili, anapigwa Chadema, kama atakikaa sawa anapigwa hadi zaidi. Narudia tena, mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano, Eli Kapitano. Kwa mbali sana, kwa mbali sana, kwa mbali sana naiona jezi ya SportPesa ikiwa imekaa kwa dada mrembo kabisa. Dada amekula pensi kali akiwa amejichora kwenye miguu kwa ina. Hiyo ni ishara kwamba Yanga leo wana jambo lao. Ni kivumbi na jasho. Mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano na Zima Gunzi. Tukutane baadaye.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.